ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika imani, tumeyaona mambo matatu ya mwanzo ambayo ni miongoni mwa mambo tutakapoyafanya kwa familia zetu, familia zetu zitakwenda kuwa kifurahisho cha macho yetu. Familia zetu zitakwenda kuwa ni kitu ambacho kinaburudisha macho yetu. Ni familia ambayo kila mmoja atakapoitazama na kuiangalia, familia ile itakuwa inamfurahisha katika macho yake. Na sidhani kwamba hakuna Muislamu ambaye hataki kuiona familia yake anapoitazama na kuiangalia inamfurahisha. Sidhani kwamba hakuna Muislamu ambaye atakuwa tayari akiangalia familia yake inafanya mambo ambayo ni ya kumuudhi Allah jalla fi'ula, mambo ambayo ya kumkasirisha Allah jalla fi'ula. Kila mmoja anahitaji anapoiangalia familia yake awe anafurahi katika macho yake. Na tumeona kupitia Hasanul Basri alipoulizwa qurratu a'yun maana yake ni nini, akasema ni pindi yule mke na mtoto atakapokwenda kumtii Allah jalla fi'ula. Wakati ule unaingia ndani ya msikiti, unamuona mtoto wako yuko safu ya mbele, anaswali sunna, yuko kwenye faradhi. Unapomwangalia yule mtoto macho yako yanafurahi, unasema alhamdulillah, namshukuru Allah, sifa njema zote ni za kwake. Kwa sababu gani? Huu si uwezo wangu, ni uwezo wake. Allah amemuongoza mtoto wangu, leo yuko safu ya mbele. Leo unatoka msikitini unakwenda nyumbani, unamuona mke wako yuko juu ya mswala au mkeka, anasali, anamwabudu Allah jalla fi'ula. Wakati unamwangalia macho yako yanafurahi. Hiki ndicho kiburudisho cha macho. Kwa hiyo mambo matatu ya mwanzo tunatakiwa tuwe makini nayo sana katika kuyatekeleza. Rabian, jambo la nne, arifku fi tarbiyati wa taamuli. Maulama wanatuambia ya kwamba arifku fi tarbiya, tuwe ni wapole katika kuwalea watoto wetu, wataamuli, na katika kujumuika nao na kutangamana nao. Tunapokuwa na familia zetu nyumbani, tunatakiwa tuwe tuwapole na wale ambao kwamba ni familia zetu ndani ya nyumba. Baba, unapokaa na familia yako watakiwa uwe mpole. Baba, unapokuwa umejumuika na watoto wako unatakiwa uwe laini, uwe mpole. Sio baba ambaye kila wakati anaonekana ni mkali ndani ya nyumba. Kuna baadhi ya kina baba wanaona hiyo ndiyo hali ya baba anavyotakiwa, ya kwamba akiingia ndani ya nyumba basi mtoto amejikunja, mke wake maskini ya Mungu katafuta sehemu amekaa kajikunja, eti simba ameingia ndani ya nyumba. Huu ni ujinga wa penzi katika imani. Wakati unajumuika na familia yako, wakati unakaa na familia yako, lazima uwe na upole wakati unatangamana na ile familia yako. Wasafhu walmaghfiratu wataghafulu, na uwe ni mwingi wa kusamehe na kusahau lile kosa ambalo lililofanywa na mke wako au na mtoto wako. Wakati mwingine wake zetu huwa wanatukosea sana, na hii ni kawaida. Mtume sallallahu alayhi wasallam ashatuambia, khuliqna min dhilai, wameumbwa kwa kupitia ubavu. Tena ubavu wenyewe ni ule ambao wa juu kabisa uliopinda wa mwanamume.
Utakapoamua kuunyoosha ule ubavu kwa nguvu, utauvunja, bimaana utampa talaka yule mwanamke. Lakini ukiamua kuuacha ule ubavu, ina maana utaendelea kujikunja, maana yake mwanamke yule atakutawala. Fastausu binnisai khaira. Hapa tunahusiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuishi na wake zetu kwa wema, tuhusiane kwa wema juu ya wake zetu. Sasa leo kuna baadhi ya wanaume tupo na matatizo kama haya. Leo mwanamke amefanya kosa, baada ya kufanya lile kosa tukakaa chini tukayasuluhisha. Mwanamke yule kwa sababu ni mwanadamu, itakuja itatokea atafanya kosa jengine. Wanaume ambao tuna tabia ambazo ni tete mbaya kabisa, tunaanza kukumbushia makosa yaliyopita. Unaona mama yake fulani, maana hamwiti mkewe. Unaona mama yake fulani, mwezi uliopita ulifanya kosa hili hili, tena leo unarudia kosa hili hili. Wewe ni mwanamke wa aina gani? Lakini wewe wewe uliadhiniwa ama ulikimiwa wewe? Mbona mwanamke wewe haunielewi? Tena mbaya zaidi, kuna baadhi ya wanaume mpaka makosa haya twayazungumza kwa marafiki zetu maskani. Wallahi tutamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati mmoja aliulizwa suali juu ya kuhusiana na familia zetu. Tumwangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam alimjibu nini huyu sahaba aliyemuuliza swali kama hilo. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith. Jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu mmoja mpaka kwa Mtume, rehma na amani zimshukie yeye. Faqala ya Rasulallah, akasema ewe Mtume wa Allah, kam nafu anil khadimi, ni mara ngapi tumsamehe mfanyakazi? Ni mara ngapi tumsamehe yule mtumishi ndani ya nyumba? Huyu ni sahaba anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ndani ya majumba kulikuwepo na watumwa, ndani ya majumba walikuwepo vijakazi, ndani ya majumba walikuwepo ambao ni wafanyakazi na watumwa. Sasa anamuuliza ya Rasulallah, huyu ambaye ni mfanyakazi ndani ya nyumba au yule ambaye mfanyakazi wangu, natakiwa nimsamehe mara ngapi anapokuwa amekosea? Faswamata, Mtume sallallahu alayhi wasallam akanyamaza, hakumjibu yule bwana. Thumma aada alayhi alkalama, kisha huyu sahaba akarudia tena yale maneno, tumsamehe mara ngapi mfanyakazi ya Rasulallah? Fasamata, Mtume akanyamaza. Falamma kana fi thalitha, ilipofika katika mara ya tatu, qala, Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, afu anhu fi kulli yawmin fi kulli yawmin fi kulli yawmin 70 maratan. Allahu akbar! Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam anamjibu nini? Anamwambia sahaba wangu, afu anhu, msameheni huyo ambaye ni mfanyakazi aliyekosea, fi kulli yaumin, katika kila siku anapokosea, 70 mara, msameheni mara 70. Allahu akbar! Haya, niambie, mtoto wako amekukosea mara ngapi na wewe umemsamehe mara ngapi? Mtoto kakosea mara moja, amekuja akarudia kosa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoa mwongozo, anakwambia msamehe yule ambaye ni mtumishi au mtumwa au mfanyakazi anapokukosea kwa siku mara 70. Ina maana leo kafanya kosa, msamehe. Baada ya muda mdogo amefanya kosa, msamehe. Baada ya muda amefanya kosa, msamehe. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa ikiwa huyu ni mtumishi, ikiwa huyu ni mfanyakazi, watakiwa umsamehe kwa siku mara 70. Je, mke wako anapokukosea? Je, mtoto wako anapokukosea? Watakiwa umsamehe mara ngapi? Lakini leo ndo tunaitwa kukanyaga ndani ya nyumba. Leo kuna wanawake wana manundu katika nyuso zao. Ukiuliza Niliteleza nikamkosea mume wangu akanipa kichapo cha mbwa. Leo kuna watoto wamefukuzwa ndani ya majumba, ondoka mwana haramu, sitaki kukuona katika familia yangu. Mbwa wahedi wewe. Kama mtoto wako ni mbwa, basi kazaliwa na mbwa, na mbwa mwenyewe ni wewe. Huwezi kukaa ukalifikiria hilo. Ukimuita mtoto wako mbwa, maana yake amezaliwa na mbwa ambaye mbwa ni wewe. Unashindwa kumsamehe mtoto wako, na hiki ndio kinachokuwa chanzo cha watoto kwenda kuwa machokora, ndiyo chanzo cha watoto kwenda kuwa majambazi, kwa sababu yule ni mtoto ambaye anatakiwa umpe malezi aliyokuwa bora. Jitahidi, lakini sio kumfukuza mtoto ukamwambia wewe kuanzia leo si mwanangu, kwa sababu wewe ni mvuta bangi, kwa sababu wewe ni mlaji unga. Sasa utakapomfukuza wamaanisha akaendelee kupotea zaidi, ale unga, avute bangi, awe jambazi. Kesho unakuja kusikia mtoto wako ameiba mpesa ya mtu fulani, amepigwa mawe, amekufa, yuko pale. Twenda ukachukue mzoga wako, enda ukazike. Nani alikuwa chanzo na sababu? Ni wewe mzazi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha ya kwamba mtoto, mke au mfanyakazi ndani ya nyumba anapokuwa amekosea, unatakiwa umsamehe mara 70 kwa siku moja. Hii ni hadithi sahih, kaipokea Abu Daud, utaipata kwa nambari 5164. Sheikh Albani ameisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 488. Fa idha kana hadha alafu anil ummal, ikiwa huu ni msamaha kutokamana na wafanyakazi, fakaifa yakunu alafu ani zauja, vipi msamaha unatakiwa uwe kutokamana na mke wako, wal iyali, pamoja na watoto wako. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, inna min azwajikum wa auladikum, hakika miongoni mwa wake zenu na watoto zenu, aduwwun lakum, ni maadui zenu, fahdharuhum, tahadharini nao. Allah hakusema ni wake wote, Allah hakusema ni watoto wote, hapana. Hunaka litabiid, kuna watu ambao wamevuliwa na wametolewa. Inna min azwajikum, hakika miongoni, yani sio wote, miongoni mwa wake zenu, wa auladikum, na watoto wenu, kuna baadhi ambao aduwwun lakum, ni maadui zenu, fahdharuhum, kuweni nao na tahadhari. Lakini Allah akasema wa in ta'afu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Allahu akbar. Mbali na kwamba hao wake zetu ni maadui zetu, mbali na kwamba hao watoto wetu ni maadui zetu, lakini Allah anatupa mwongozo, anasema na mtakapowasamehe mkawasafia nyoyo zenu, mkasahau makosa walioyafanya kwenu nyinyi, fa inna Allaha ghafurur rahim, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma na ni mwingi wa msamaha. Kwa hiyo mtoto anapokosea, mke anapokosea ndani ya nyumba, unatakiwa uweke msamaha mbele. Sahau kosa alilokufanyia. Sio kila siku unamwimbia lile kosa. We mwanamke wewe, juzi ulinifanya hivi. We mwanamke wewe, imekuwa ni kama nyimbo ndani ya nyumba. Hamjalala wamkumbusha, wakumbuka siku fulani, wakumbuka siku fulani. Sasa huyo mwanamke kila akikaa anajihisi ni mnyonge, anakosa furaha. Itafikia wakati atakwambia, mimi naona hapa ilipofikia babake fulani, ni bora tu safari yangu ya ndoa ikaishia hapa, ni bora ukanipa talaka yangu, nikaamua kurudi nyumbani, nikaenda kupumzisha roho yangu, sijafukuzwa bado, wazazi wangu hawajachoka kunilisha na kunivisha, naomba nipe talaka. Wewe ndo utakuwa umeyataka yote haya. Kaangalie Suratu Taghabun aya nambari 14. Hilo lilikuwa ni jambo la nne. Tunapohitaji familia zetu ziwe ni kifurahisho cha macho, kiburudisho cha macho. Jambo la mwisho, kunu qudwatan hasanatan li ahlikum, kuweni kielelezo chema na kiigizo chema kwa familia zenu.
Yani baba mwenye nyumba anatakiwa awe ni mfano mwema kwa watoto wake, awe ni mfano mwema kwa wake zake au mke wake. Faana Abdurrahmani ibn Abi Bakrata, kutoka kwa Abdurrahmani mtoto wa Abi Bakra, annahu qala libnihi, annahu qala liabihi, hakika yake yeye alisema kumwambia baba yake, ya abat, ewe baba yangu. Huyu ni mtoto anamwambia baba yake, ya abat, ewe baba yangu, inni asma'uka tad'u kulla ghadatin, hakika yangu mimi nakusikia baba unaomba kila alfajiri mapema. Mtoto anamwambia baba yake, anamuuliza swali, baba kila asubuhi na mapema, yani alfajiri, huwa nakusikia wewe kuna maneno unayaomba, maneno unayasema. Maneno yenyewe ni haya: Allahumma afini fi badani. Baba huwa ana kawaida ya kuyasema maneno haya, ewe Mwenyezi Mungu nipe afya katika mwili wangu. Allahumma afini fi sam'i, ewe Mwenyezi Mungu nipe afya katika masikizi yangu, yani masikio yangu. Allahumma afini fi basari, Mwenyezi Mungu nipe afya katika macho yangu. La ilaha illa ant, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe Allah. Tuiduha thalathan hina tusbihu wa thalathan hina tumsi. Anamwambia maneno haya unayarudia mara tatu tatu, wakati wa asubuhi mapema na wakati wa jioni, huwa unayarudia mara tatu tatu. Watakulu, na vile vile baba unasema Allahumma inni a'udhu bika minal kufri wal faqri, ewe Mwenyezi Mungu najilinda kwako kutokamana na ukafiri na kutokamana na ufukara, yani umasikini. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabri, ewe Mwenyezi Mungu najilinda kutoka kwako kutokamana na adhabu ya kaburi. La ilaha illa ant, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe ya Allah. Tuiduha hina tusbihu thalathan, unayakariri na kuyarudia maneno haya kipindi cha asubuhi mara tatu tatu, wa thalathan hina tumsi, na mara tatu tatu wakati unaingiliwa na jioni. Qala naam, baba akasema ndio, hiyo ni kawaida yangu, huwa mimi nafanya hivyo. Tumwangalie baba alimwambia nini mtoto wake. Baba akamjibu maneno haya, ya bunayya, ewe mwanangu, inni sami'tu nabiyya sallallahu alayhi wasallam, mimi nilimsikia mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, yad'u bihinna, akimuomba Mwenyezi Mungu kwa kupitia maneno hayo. Fa uhibbu an astanna bi sunnati, na mimi napenda nishikamane na sunna na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Unaona mfano mwema wa baba kwa mtoto wake. Ndiyo maana huwa mara nyingi nalilia nasema kuna hizi ibada za sunna, annawafil, hizi ibada za sunna Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiziswali ndani ya nyumba yake, sio ndani ya msikiti. Sunanu nawafil, hizi swala za sunna, Mtume alikuwa haswali msikitini, anaswali nyumbani kwake. Nini maana ya kuziswali nyumbani kwake? Maana yake ili apate kuelimisha familia yake, ili apate kuwaona wale watoto wanamfata katika jambo kama lile. Leo unaposwali rakaa mbili kabla salati alfajr, hizo sio swala za faradhi zile, ni zile za sunna. Ukaswali rakaa mbili zako zile, mtoto wako pengine anakuona wakati umemwamsha, twende zetu msikitini. Kabla hamjakuja msikitini, baba unaswali rakaa mbili pale, kwa sababu rakaa mbili zile kwa mwenye kuziswali ni bora kuliko vitu vilivyomo ndani ya dunia hii. Ukaswali zile rakaa mbili, mtoto anakuona unaswali rakaa mbili, mtoto yule na yeye anaswali zile rakaa mbili. Wakati wa dhuhuri unataka kuja zako msikitini, unaswali rakaa zako nne.
Kabla ya salati dhuhur, mtoto anaona baba anaswali rakaa 4 za sunna, mtoto yule na yeye ataiga mwenendo kama ule. Umetoka naye alasiri, mmekuja kusali faradhi. Umekuja naye magharibi, mmeswali. Baada ya magharibi warudi nyumbani, kabla hujakaa kuangalia taarifa ya habari, unaswali rakaa 2. Mtoto yule anamwangalia baba anaswali rakaa 2, na yeye anaswali rakaa 2. Umekuja naye hapa salati al-isha, baada al-isha umekwenda unasali rakaa 2, anaona baba yangu anaswali rakaa 2. Mtoto yule ataiga mwenendo ule na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio wakati mmoja mama mmoja alionekana analia sana, akaulizwa, ma yubukiki ya umma, kitu gani ambacho cha kuliza mama? Akasema, huyu mtoto wangu unayemuona hapa anaswali rakaa 2 juu ya mkeka, ananikumbusha marehemu mume wangu, kwa sababu mume wangu kabla hajaenda msikitini, zile sunanu nawafili ambazo ni za kablia anaziswali ndani ya msikiti, anaziswali ndani ya nyumba, na baadia anaziswali ndani ya nyumba. Leo mtoto amefata sunna ya baba yake, ameachiwa mwenendo ambao ni mzuri. Kila nikimwangalia mtoto wangu anaposwali zile swala za sunna, ananikumbusha marehemu mume wangu. Leo faradhi twaikimbia, hiyo sunna tutaiswali? Faradhi ikiwa twaikimbia, hayya ala salah, hayya ala alfalah, mtu anasikia anakula kona mbele ya kibla cha msikiti, anaingia mitini, ukimtafuta umempata maskani, amekaa na marafiki zake. Huu ndio mfano wa watu waliokuwa wema kwa watoto wao, kwa familia zao. Kwa yule ambaye anahitaji familia yake iwe ni qurratu a'yun, kiburudisho cha macho, kinachofurahisha macho, waige mambo ya watu waliokuwa wema wakiyafanya. Hadithi niliyoisoma imepokewa na Abu Daud kwa nambari 5090. Sheikh Albani ameisahihisha fi Irwa al-Ghalil, kitabu nambari 3, ukurasa 356. Wapenzi katika imani, haya ni mambo ambayo yatatuwezesha familia zetu tunapowafundisha na kuwalea katika misingi ya aina hii, tutapata kifurahisho na kiburudisho cha macho yetu. Lakini tukienda kinyume na mfumo huu, ndiyo ndani ya majumba yetu tutapata walevi, tutapata ambao ni majambazi, tutapata watu wazinifu, wavutaji bangi, tutapata ndani ya majumba yetu. Na hii yote itakuwa sisi wenyewe ndiyo chanzo. Allah aziepushe familia zetu kutokamana na matatizo kama haya. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sayyidi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salam.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.